الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، فإن الخير الكلام كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. Atukuke Allah Rabbul Izzati wal Jalal, ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatangazia ulimwengu na wenye nao ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kweli kweli kinyume yake Rabbul Izzati wal Jalal. Mwenyezi Mungu hana mshirika katika mambo yake. Akiamua anafanya Mungu kama Mungu, na akiamua ni yeye na wala hana mshirika. Tunatangazia ulimwengu na walimwengu ya kuwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Allah, kadhalika ni mjumbe wa Allah. Allah, tunakuomba zipeleke sala na amani za kabambe kwa kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, ye na watu wa nyumbani kwake, masahaba zake, kadhalika na wote waumini watakaojitahidi kuufuata mwenendo wake hadi kusimama siku ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzawadie kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Waheshimiwa mama zangu na dada zangu, na kuhusieni usia bora ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alitufungashia kabla ya kutufungashia sisi, aliwafungashia wale waliotutangulia katika imani au nje ya imani, pale alipowaambia wamuokope Allah tabaraka wa taala. Audhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tumewahusia ahlul kitab, Mayahudi, Manaswara kumwokopa Allah tabaraka wa taala, wa iyyakum an ittaqullah. Kadhalika na nyie tunakuhusieni muweze kumwokopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Waheshimiwa mama zangu, dada zangu, ikiwa mara ya kwanza nahudhuria hapa, kila nikipita sehemu nimekata korosi, nafahamishwa ya kwamba tunaziona posti kabisa, mitandao inazagaza inasukuma, eti shekhe wa Kabambe ndo atakuwa kwenye kikao chetu. Shekhe, ni kweli utakuwepo? Nawaambia insha Allah, Allah akituwezesha na akiweka taisir kwenye kazi zetu tutakuwepo. Mwalimu ananipigia simu asubuhi, shekhe unasema aje? Namwambia kazi ni nyingi za serikali zimenibana, lakini tutajitahidi kadiri na hali sawa. Tutakuja tumekawia na hatutakuwa na muda mrefu wa kuzungumza, lakini angalau dakika chache tu, na mambo ya Mungu tuyape wakati. Ibadallah, ikiwa mara ya kwanza nafika hapa kwenye kikao kitukufu, nilikuwa nimepangiwa mada na uongozi kama mlivyoona kwenye mitandao wanapeperusha.
Nizungumzie umuhimu wa kutoa sadaka. Hiyo ndio mada nilikuwa nimepangiwa na nilikuwa nimeiandaa hivyo. Nilipoingia kwenye mlango naziona sura za akina mama na akina dada, inanijia tu kwenye akili nibadili mada moja kwa moja. Kwa hivyo, kwa sababu akina mama mloka hapa mko watukufu na dada zangu ni watukufu, kwa hivyo naibadili mada moja kwa moja. Nataka nizungumzie makosa matatu ambayo ni fashion nikiingia mji katika mji wetu wa Buterere. Ibadallah, nikuombeni muweze kunisikiliza kwa umakini na ufahamu uliokuwa mkubwa. Awaluha, kosa la kwanza ambalo ni fashion, ambalo linapiga fora katika maisha ya Waislamu, haswa katika mji wetu mtukufu ambao tunaishi ndani yake, wengi wao ni washirikina. Ibadallah, faalamu anna almushrikuna najasu, eleweni ya kwamba yoyote ambaye anashirikiana na shirki huyo ni mchafu. Aifanye ibada ya aina yoyote, asali sala zake tano kwa siku, aweke kiamu laili, awe na sijida kubwa kama mdomo wa kiboko, aelewe ya kwamba yote hayo yanaishia kwenye hema zetu za kikao hiki. Allah hapokei. Shirki imepiga fora katika maisha ya Waislamu. Watu wamekuwa washirikina. Ushirikina umetanda na ukazagaa kiasi kwamba hata kwenye vikao vya kheri kama hivi ukausema ukweli, unajikuta umelala barazani na umelala chumbani. Shirki, hatuwezi kukosa kuyasema hayo. Kila vikao tutakapokwenda, tukiona sura za akina mama watoto wa mjini, lazima waambiliwe shirki imepiga fora. Nini? Roho zetu zimeharibika, hasadi imetuja kwenye vifua vyetu. Mtu unataka bahati isokuwa ya kwako, na ndiyo sababu kubwa inakupelekea wewe kufanya shirki, kuwatafuta waganga, kuwatafuta wafumu. Nini? Husda itakuwa, roho itapasuka. Tulia fasi moja, wakati wako haujaenea, ni wakati wa ndugu yako. Inua mikono umwombee baraka kwa Allah. Allah, kupitia baraka za huyu uliomshushia ndugu yangu, iwe na mimi kilalo cha kupatia baraka. Muislamu, mafanikio ya mwenzake roho inapapa, roho inapiga, mapigo ya moyo yanatetemeka. Nini dada yangu, utakufa vibaya, wakati wako haujaenea. Shirki imetanda Buterere, Sheikh. Shirki imezunguruka Buterere, kwenye majumba ya akina mama, kwenye majumba ya Waislamu. Unamtazama huyu ni nani? Khamsu salawat. Huyu ni nani? Jilbabi, mtandio havitoki kwenye kichwa, lakini muda mwingine anabunda, anatazama Katumba ndo hawanijui, kule Muzinda hawanijui. Unakwenda kumtafuta babu Lolilondo, unamtafuta afanye nini? Alafu unaikaa kwenye msala, iyaka naabudu wa iyaka nastain, itakurudilia wewe huyo huyo. Shirki, acheni shirki. Nabii Lukumani alayhi salatu wassalam katika Suratul Luqman anampa usia kijana wake, ya bunayya la tushriku billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe kijana wangu, ewe mtoto wangu, nakuhusia kama mzazi wako, na usia mkubwa ninaokufungashia, usithubutu hata siku moja kumshirikisha Mola wako na kitu chochote kile. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Kwa nini uidhulumu nafsi yako kwa kuiangamiza? Buterere kwetu, ndugu yako, jirani yako amepata mchumba wa Ulaya, anaficha habari ya sherehe kwa sababu msimrogi mtoto wake. Kwetu Buterere Mtoto wa mwenzako unamfanyia husda, unamfanyia shirki, unamroga sehemu za siri, panavuja damu na usaa, mtoto wa mwenzako ananuka. Unalolifanya albiru la yabla wa dhambu la tunsa. Unalolifanya ipo siku na we utafanyiwa, alafu bila shaka mlipaji anaishi milele, wala yeye hafi na dhambi haisaulikanagi. Binti anapoongea na wanaume wenzi wake, watoto wa mjini, sura yake safi. Mchumba anampigia video call, unambadilisha binti wa miaka 18 anakuwa na sura ya mzee wa miaka 80 kwenye video call. Hayafanyiki kina mama, yanafanyika na kwetu Buterere yamepiga fora. Wengine tunaishia kula wali, ndoa zinavunjika bila sababu. Baba harusi haji kuoa. Washenga tumefika, tumeinama hapo, tunamsubiri baba harusi, hatokei mpaka anatuambia hatuji kuoa, nimegumuka sio tena. Watu wa Buterere kina mama, badilikeni, muache shirki. Jirani mubone, mtu ananiuliza swali, nimehutubu Ijumaa, nimeongelea madhambi kama haya, anaambia shekhe, wewe ni mwikaji wa Mubone. Namwambia hapana, mbona tuna siku tunakuonaona Mubone, nakuwa niko mkazi na leo wamefanya tu sababu nije ni utubu Mubone. She yale uliozungumza hapa kwetu Mubone ndipo yapo. She mimi mtoto wangu yuko na miezi 6 Prince Reja, kila wakimweka kwenye vipimo hakuna ugonjwa. Panakuja mama Muislamu anaambia kama hauuzishi wende, watoto watakufa wote waishe na mwe wazazi mtafuata. She nimechinja mimi ni muyanga yanga, nimechinja kuku yangu asubuhi, nimekutana safuria limekoshwa vizuri, sina mtumishi, sina mtoto mtu mzima, sina nini. Nani aliamka akakosha hiyo safuria na kuku ikapelekwa? Shirki, shirki, acheni shirki, mtakufa vibaya. Moja miongoni mwa wakina ustadhati anatoa mawaidha baadhi ya msikiti fulani ambao hatuutaji jina kwa sababu hapa pana ma-RPA. Shehe wa Kabambe leo amesema, nasema na mwenyewe anajisikia na mimi anivamie shekhe. Mimi utaniroga, utajikuta uko unajiroga. Mitandao ipeperushe pote. Acheni shirki. Mtu unapigwa usiku haujui unapigwa na nani. Tumekwenda sehemu fasi, nimetoa mawaidha baada ya rakaa 8, zone jirani, mzee anakuja kunivamia, shekhe, kuna nini? Namwambia mzee, kuna nini? Ananambia ayo mawaidha yamenikuta mimi na wake zangu wawili. Ayo mawaidha malimu unayotoa, Allah akubariki, sandale hizi za laidi na kanzu ya laidi. Mimi nina wake wawili, nina bi mkubwa na bi mdogo, na wote hao alhamdulillah, mashallah, Mungu amewajalia wote wamezaa. Ila mwalimu, kuoa wake zaidi ya mmoja ni aya ya Mungu, ila ukapata mkosi ukawaoa wanawake wenye sio wanadini, utakufa mara tatu. Mzee unanambia aje? Anambia mwalimu, niloyaona wake zetu wasikushtui na sijida, wasikushtui na jilbabi, wasikushtui na kwenda muvikao sana, washirikina fanaudhu billahi minanari. Hicho Kiarabu sikijuu. Namwambia mzee, ulikumbana na nini? Niliyaona aloyaona Farao, mtoto wangu, kuwa utayaona. Namwambia mzee, nimeona maandamano 2015. Ananambia baba, haujaona kitu. Mtoto wangu una miaka mingapi mndoa mzee? Miaka 8. Hakuna mzee bado. Basi anaambia basi endelea kuishi na muombeane dua, ila ukitaka kuyaona ya ndoa ongeza mke. Mzee kuna nini? Mzee anaanza kunipa kimukhtasari. Baba, mimi niliumwa, nilitibiwa hospitali zote, Mali yangu Chibito, unaona hapa Cibitoke parsela niliuzisha, hakuna penye sijakwenda. Dakika ya mwisho sasa Allah amesema mja wangu nataka nikupumzikishe. Hapo nimeshahama, nimetoka kwa bimdogo nimerudi kwa bimkubwa. Nimerudi nimetulia. Bimdogo ananiomba ruhusa, ananiambia anataka aje leo tuchangie chakula cha saa 6. Namwambia mke wangu karibu, unapewa hiyo nafasi. Bimdogo alipofika pana wanawake wa Mungu Sheikh. Bimkubwa akamwambia mmerasio mpe bimdogo, leo tutakula chakula chenye mke mwenza amepika. Bimdogo amechopoa, amemaliza kuchopoa, amepakua chakula cha watoto, amemaliza, amepakua chakula cha watu watatu. Mtoto wake, bimkubwa wake na yeye. Alafu mme wake amewekewa hotpot yake pembeni. Kumbe mwa ile hotpot mle pamewekwa kitu. Sasa pana mtoto amemuona mama. Huyo huyo mtoto anamwambia mama mkubwa, usisubutu kula kwa ile hotpot, pana makubwa, mama ameshafanya mambo. Sasa watoto wanawake kwa baba zao mnajua na mnaelewa. Mtoto anamkuta baba chumbani, papa usisubutu kula kwa kile chakula, mama ameshamaliza amfiri, ukila tu tarudi kuumwa. Baba ametulia. Wazee wa hikma wapo, wazee wa zamani Allah amewazawadia hikma. Ingelikuwa ni mimi shehe Kabambe ningeanza kugumka. Sasa pako wazee wa hikma Allah amewachagua. Mzee amekaa kwenye meza maskini na kikoi chake, ameuona msosi umeletwa, wameanza kula wao, anamwambia wake zangu msili, bi mkubwa usili, bi mdogo usili, na huyu mtoto akale kwa watoto wenzake. Ili bakuli langu lazima mimi mme, leo ni sikukuu, wake zangu mlikusanyika fasi moja na watoto, mimi nachangia na wake zangu na watoto wakachangia na watoto wenzao. Anaanza kutoa macho kama kilamba sukari. Wakala almurundi inabarigwa ibgigwa nuko rigize gute rawahu sakubu. Mama anaanza kutoa macho, kuna nini mke wangu kula? Bi mkubwa stop, usiweki mkono mpaka bi mdogo aanze. Ubaya hauna kwao. Bi mdogo anaanza kutoa siri mwenyewe sasa. Anaanza kuyasema yale ambayo bado hayajaulizwa. Madawa ya nini? Ukeweza mtihani. Bi mdogo akiwa mcha Mungu, bi mkubwa anakuja na makubwa. Makubwa ya nini? Mumuokope Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki imepiga fora. Mama mtu mzima amevaa jilbabu yake, unamuona kumizuka kufanya nini? Buterere leo imevamiwa, mizuka mizuka. Mpaka nilisema mkikao cha sekirite, ambaye tutakutanaga anapiga mizuka katika mji wetu na pale ambapo tuko na uwezo napo, sekirite pigeni fimbo. Kila ukikata kona mizuka, ukienda kutizama mama na jilbabu yake, vitu gani wewe? Mumuokope Allah. Ungine kijana anambia shekhe, jisemee sha bado haujaumwa. Ile mizuka ni dawa. Inna lillahi. Alafu unatawaza mara 5 kwa siku, unakwenda kweli unasimama Allahu akbar, uko kumizuka, uko kumizuka. Cheko zimeisha, tumegusa mizuka. Mwingine ananiambia hii ni asili ya wazee wa zamani, na ule mwenye atavamia asili ataumia. Basi nasema kufa tutakufa, tumewekwa duniani kwa ajili ya kufa. Haujafa haujakwenda peponi. Uache kusema utakufa, hata ukisema utakufa. Mizuka mnatusumbua jamani, mnatusumbua. Usingizi wa kailula hatuupati tena. Na alhamdulillah, tangu tumesemea mizuka imepunguka. Muislamu mzima Kwa baba na mama unakwenda kukatika malinga, shingo na kichwa utasema havikamatani, utasema ni shingo la teteri kwa kucheza mizuka. Ole wenu, andaeni majibu mtakayomjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsan, mumwabudu Allah na wala msimshirikishi na chochote kile, na muwatendee wema wazazi wawili. Napita fasi, kondoo zimechinjwa nyingi, mbuzi zimechinjwa nyingi, kwa sababu na mimi ni Shekhe Sutu anauliza sasa, jamani kuna nini? Wao kama hapa nakuaga kiringi cha mizuka. Hey, salio pako sikukuu, mizimu imechinjiwa, inna lillahi. Fakala nabiyu sallallahu alayhi wasallama la taqumu saatu hatta kabailu min ummati hatta ta'budu al-awthani. Mtume anasema hakitosimama kiyama mpaka makabila kwenye umati Muhammadin waabudu masanamu. Leo mizuka inakuwa inachinjiwa kondoo. Watu wangapi, Waislamu wangapi wako na miezi na miaka ako kanyama kambuzi hawakapati, wala msembesembe wa kondoo hawaupati. We unachinjia mizuka, we unachinjia mizuka. Chinja uwapatie Waislamu wasiojiweza. Shirki, shirki imepiga fora. Wengine mnaolewa kwa madawa, wengine ndoa zinafungwa kwa madawa. Huyu anamchumbia mtoto wa fulani, siwezi kukubali, unafanya madawa. Ule mtoto wa fulani, ule mchumba anageukia mtoto wako, hapo hapo mshuhira, ndoa inafungwa. Nyuma siri zinatolewa. Kwanza wewe si nilikuoa kwa madawa, siri zitatoka hivyo hivyo na mwe mwaibiki. Si nilikuoa kwa madawa. Unachukua katundula unachoma ndani, unamnuia mtu aje shewa kabambe aje anatembea na magoti. Abagabo turaja byinshi. Wanawake wameharibika, wamepotea Sheikh. Na ule mwenyewe unasema huyu ni msalihina, na ndo maana Mtume akasema atakwa hahuna hapa hapa kwenye roho Sheikh, na tumwache Allah ahukumu ye peke. Fala tuzaku anfusakum, Usijitakazi wala usimtakasi mtu, muachie Allah afanye kazi. Watu wameshaharibika, watu wameshaharibika. Hii dunia utaipeleka wapi? Leo upo, kesho haupo. Shirki ya nini? Mumuokope Allah, mlilie Allah. Allah, mme wangu unaona, Allah, muhadisie Allah kuhusu mme wako. Acha kutafuta katundula, acha kutafuta manyoya ya kajoke. Alafu na waganga wa siku hizi mimi nawakubali. Nenda uniletee mkojo wa kisulila, ye mwenyewe hajawahi kuona. Nenda uniletee kondoo yenye kumkia wake iko na msembesembe wa ruje, utaitoa wapi? Huyo mfumo ni mroho, yuko na siku wali nyama, anataka kuprofite. We mwenyewe kwako laidi maskini ya Mungu inakuja, hautachinja. Umpelekee tu mwanaume wa mwenzako tu kondoo. Ego kweli. Hilo ni la kwanza ambalo limepiga fora kwenye majumba yetu ya Kiislamu katika mji wetu mtukufu wa Buterere. Punguzeni ushirikina, na kama hamtaki kupunguza ushirikina, Allah atakuaibisheni mmoja mmoja, mtaaibika. Kwetu Buterere, nyumba nyingi ambazo tumeachiwa na mama zetu na baba zetu, ndani yake panauzwa pombe. La mwisho hilo namaliza. Ukiwatizama walevi wengi ni Waislamu. Ukizitazama nyumba nyingi ndani yake zinazouzwa pombe ni za Kiislamu. Nyumba nyingi ndani yake panauzishwa bangi ni za Kiislamu.
Miraa, shisha, shikata, Waislamu na wakina mama mnavuta shikata, wapo ugoro mlihera kwa mnabugia ugoro hivi mmehamia kushikata. Yaani mtu anavuta, wewe unakaa unafikiria ni kaudiudi tu, kana peperushwa tu, kumbe Muislamu mzima. Sheikh, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamri wal maisir wal ansab wal azlam rijisu min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, hakika kilevi, sikilizeni vizuri, na wazee wa ugoro wa hebe wabugia ugoro, Uislamu mzima anavuta ugoro, mwana mama khamsu salawat, ugoro wa nini? Muokope Allah. Kalishavuka na kaka na vimba vimba, utasema ni bajia ugoro huyu. Na wauzisha ugoro Waislamu, inna lillahi, wavuta ugoro Waislamu. Mumuokope Allah, kina mama, muokopeni Allah. Moja miongoni mwa masiku kiongozi wa umma Mtume Muhammadin amekaa msikitini kama tulivyoikaa sisi. Inna ahda li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama rawiyata amru. Akaja kijana yuko na kagilasi kapombe, maswahaba wanashtuka. Huyu jamaa wakati aya imeshuka ya kuharamisha pombe hakuwepo. Muislamu mzima anakwambia mimi vile vyote Mungu alininyima, lakini ewa nikisikia kali kamnanasi mnanasi kali nasikia roho inatulia. Inna lillahi. Leo Muislamu akiona tu avance anapandisha, hakuna kondisio. We ni Muislamu, hauwagi unalewa, haunywagi pombe, unakuja kupanga duka kwangu, hautauzisha pombe, hautauzisha haramu, wewe ni kupewa tu avance tu unakusanya, unacheka mkihindi, utakufa mara tatu. Au ndio mnaanza vipi? Ibadallah, la mwisho siwezi kuliacha, la mwisho siwezi kuliacha, hata kama nachelewa mkutanoni watanisamehe. Kijana wako shambrete uliompa au vijana wenu shambrete mliompa na mnaishi naye ndani ya hicho chumba panageuzwa machunioni. Watu wazima wameelewa. Ndani ya nyumba yako wei ambayo Allah amekuzawadia panageuzwa machunioni, na unaona na unarizika. Kijana anavusha, we mama uko hapo mtoto amekuwa bana. Baba ndo mkazana huyo. Hongera sana baba. Ala, mkazana, njoo nifulie kwanza. Na uko unazana hata enda kufulia wengine. Kale mlango ka motoni Kenya naingia emo na wakwako ataka ingiaga emo. Kijana wako leo pako mtindo, kijana wako anaishi hapo, nyumba yako inakuwa inakodeshwa kwa sababu ana kitanda, tandiko yake na feni. Rafiki yake anamwambia mimi leo niko na manzi wangu anataka kunipa mzigo.